Naam, Nikita.
Tena mlienda katika ile event yenu ya wamama?
Ah, sikwenda ma.
Mfanya vizuri.
Kwa nini ma?
Ami wale wamama siwapendi.
Kisa mwanangu.
Mimi siwapendi. Sijui kwa nini. Tu vikerere.
Nakwambia hata mimi ma niliwaangalia nikaona wana mama maneno madogo madogo yale akina mama. Nikasema ya nini mimi? Nikasema afadhali nibaki kwangu nyumbani naangalia Afro Cinema mwenyewe.
Hata ile mshike dadi kidevu.
Kidevu babako. Aiwe, mzee yule.
Ndio mapenzi ya siku hizi mama.
Nipitwa na wakati hayo. Tunzeeka bwana, sisi ni watu wazima bwana, videvu mva nyinyi watoto wa dijitali.
Si ndio mapenzi ya siku hizi.
Maanake watoto wa siku hizi utampata njiani ashika boyfriend utafikiri ni mumeo. Washika na videvu hao. Sisi tushaze.
Hao ndio mapenzi ya siku hizi mama.
Kukosa adabu si mapenzi bwana.
Nasema romance.
Ai, huko kukosa adabu kita huko. Hata nisikupate siku nyingine. Maanake hutaamini.
Hasa ma, wafo mshike baba kidevu.
Siwezi.
Haya.
Make Mori.
Na mume wangu.
Mnachati nini asubuhi ya leo na
Maureen kuja na mapya. Tushikane videvu. Sisi wazee sisi.
Ni Nikita huyu, si Maureen. Ni kwa vile tunampenda sana na Maureen.
Wajua mimi sasa Maureen ndio uko mdomoni kwangu.
Huyu ni Nikita mke wangu.
Nikita.
Amekuja naye.
Asema tu tushikane videvu. Mimi nikushike kidevu wewe. Subutu.
Amenena mwana huyu.
Hey.
Kwa nini lisifanyike hapa kwangu?
We, apitwa na wakati haya.
Kwangu hakuna linalopitwa na wakati.
Hayo ni mambo ya hawa watoto wa siku hizi dijitali haya. Lakini mimi mzee mzima basi ng'ang'a nashika kidevu. Yapitwa na wakati.
Basi kazi kwako mke wangu.
Siwezi.
Ba.
Naam.
Hasa mwenyewe unyoa kidevu hicho mzee, na ungekuwa sasa ichashikwa shikwa tu hivi.
Nikita, zinazonyolewa ni ndevu, lakini kidevu ni umbile. Na hiki ni sawa mama yako kwamba leo anipapase.
Oh. Haya basi ma, shika kidevu.
Soboto, we siwezi. Tuachane na mambo ya kidevu. Hana mbeba kimureni.
Mimi nashukuru kwa asubuhi ya leo. Nimeamka na lile la muhimu sana mwangu akilini.
Lipi hilo mume wangu?
Hivyo unataka kuniambia mamake Maureen hata hujui linalojiri?
Kivipi?
Kwani hivyo unataka kuniambia umesahau kwamba shughuli ya mtoto wetu Maureen ndio hiyo imewadia na yanukia kama nini?
Kuhusu shughuli sijasahau.
Si unajua taratibu za kanisa letu. Ndoa haipiti au harusi haipiti kabla ya kutembelea kituo cha VCT ili wakajua hali zao, ndio harusi ipite.
Kwani hilo zoezi bado lazimishwa?
Tena sana, hata ndo ni leo kabisa mke wangu.
Wow. Kwa hivyo shamweleza Maureen.
Maureen nilikuwa na kikao na yeye na tukazungumza vya kutosha, tukaelewana.
Kosha. Sawa basi.
Kilichoko ni kuchukua hatua, muite msichana.
Na sasa kabla sijamuita Maureen, huyo mwenzake mchumba wake anajua hizo habari za kwamba mpaka watembelee kituo cha kujua hali zao.
Mchumba mwenza si bado yuko, yeye hajaenda Ulaya, bado yuko within. Sasa lililoko ni kwamba tumuite msichana na tuje tumwambize hayo, kisha leo leo
No.
mimi nitawasiliana na Pastor Richard ili aandamane na msichana, atafutwe mchumba mvulana, wapatane, aongozane nao hadi kituo cha VCT, na kisha namwagiza kwamba aende akasimamie zoezi hili hata tutakapomalizika, ahakikishe kwamba matokeo ameyaona, na kisha asisite kurunirudia hapa, aje anipe matokeo, aidha wako sawa au hawako sawa.
Ni sawa basi.
Hiyo ndo furaha tele kwangu.
Ni sawa. Wacha nimwite Maureen, nafikiri hayuko mbali. Namwacha kwa chumbani kwake, acha nimwite.
Haya, fanya hilo basi, mwite.
Maureen!
Kaa makini bwana, siku nyingine utakuja kufa, acha ujinga wewe. Pole kitu gani? Kaa makini na maisha yako wewe. Utakuja kufa siku zingine. Pole bwana. Ah, kwenda huko.
Maureen! Maureen! Njoo mama. Sasa huyu mtoto akija si utamuelezea. Waone vile atakafanya mtafutie mwenzake. Haya, washikanishe nao mchungaji basi.
Na bila shaka.
Au wakishikana
Na mbona yachelewa huyu Maureen?
Maureen. Ukiitwa mbona bado unabaki huko? Mama Maureen, nikaujeuri au?
Niko msalani.
Maureen mama.
Nabe mama.
Babako alikuwa amekuita na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani ya mama?
Utamsikiza mwenyewe, si ndio amekuita na ushafika.
Na baba nimefika.
Haya. Mwanangu Maureen, mimi nami nitafuatilia mke wangu. Mwanangu Maureen, kunaye mwana anayeweza kuambiwa maneno na wazazi akagairi. Asante mwanangu. Nakumbuka juzi tulikuwa na kikao na mazungumzo fulani. Haya, sijui sasa hivi wewe na mchumba mwenza mna hatua zipi mlizozifikia?
Baba, mimi naonelea tu tungoje wakati ufike toane. Maana yule mwenzangu tukamate tukapime, nikambe hataki kwenda kule kujua hali zetu.
Hata mwanangu inaonekana hukumbuki mawaidha ya pasta wetu.
Sijasahau kabisa, lakini sasa wewe nitafanyaje?
Anatuambia muumini katika kanisa letu anapopata mchumba, awe ni msichana au mvulana, ndoa haipiti bila wao kutembelea kituo cha VCT kwenda kujua hali zao. Hilo ni lazima katika kanisa letu, si jambo la hiari.
Sawa.
Ni sawa, si sawa mwana?
Sawa.
Sawa, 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 sawa nini wewe naye? Kupimwa ni lazima.
Mbona sasa tuende tukapime?
Ukakupimwa ni lazima.
Lazima.
Je, ukimtorosha?
Nikita.
Ama kwani kupimwa ni lazima?
Mbona uanza kuleta mzozano wakati watu wanazungumza jambo la heri?
Kwani nini ma? Mwanzo umeonyesha kwamba leo mama unipendi kabisa.
Sasa sikupendi, una kiherehere.
Ma si kiherehere.
Hili ni jambo la kuteta nini Nikita? Ni jambo la
Mimi ma si jambo la kusema, ni kitu kama mimi nasema mama unisikize ni maisha yetu sisi sasa hizi tunavyoenda na fashion na nini. Mtu akipata boyfriend leo, kesho asubuhi full, yani wewe mwoana.
Mama Maureen. Nikita,
Kwani bani lazima?
kupima ni lazima,
Ah, basi lazima.
na hilo litafanyika leo leo hii.
Sasa ba nikuulize swali mimi.
Niulize kujibu mwanangu
Wewe na mama mlipimwa?
kabisa tena.
Asante. Basi kitambo, nyinyi ni wa kitambo na sisi tuko digital bana. Si lazima kupimwa. Ukimpenda mtu leo, kesho mpeleka nyumbani, kesho kutwa muoana.
Nikita,
Ha?
weza kunyamaza?
Lakini mama nasema ukweli.
Kodi gani sasa?
Si lazima tu wapimwe.
Ili basi leo hii ni la lazima kwa Maureen.
Wewe naye si lazima.
Lazima kwangu. Kama kwako si lazima, mi kwangu lazima.
Mpaka mwisho bwana huyo akimbia na harusi tumeitangaza.
Nikita, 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 hebu nakuomba tuondoke, nakuomba tafadhali tuondoke.
Kimbie, kwani wameisha waume?
Ah, lakini baba bwana.
Nikita, ondoka!
Naenda.
Nenda.
Wewe naye nitapimwa pimwa nini?
Ah, kiherehere huyu mwana.
Achana na sababu Nikita mambo yake.
Tuchukulie bado ni mtoto sana.
Achana naye baba.
Bado ni mchanga.
Nasema mchanga, lakini ndo hapo samaki mkunje angali mbichi. Mtoto atatu.
Itabidi kwanza tuzungumze pia swala hili la Pastor Richard atakapofika.
Ah, ni sawa.
Tukipanga ya huyu ya kusimamia haya tena awe na siku kuja kukaa na nini na Nikita.
Lazima akitishwe mtoto.
Kabisa.
Ah, ni sawa. Sasa wewe utafanyaje? Si utampigia Mzee Richard?
Bila kuchukua wakati, mimi wacha niwasiliane na Pastor Richard.
Mama, basi mi naenda, acha nikaongee naye nimtaarifu na mapema.
Na? Ah, sawa. Hakikisha umemtafuta mwenzako.
Sawa mama. Na mchungaji akija basi utaniambia. Hello?
Hello.
Niambie. Niko poa tu, sijui wewe.
Poa.
Vipi sasa? Mimi nilikuwa nataka kuona, nilikuwa kuna issue ni mambo na Buda.
Ameisha.
Hatuwezi ahirisha, sijui tarehe ni ile ile ishapangwa.
Yaita tena.
Yaita.
Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Habari ya familia yako ndugu?
Mimi mchungaji nashukuru sana.
Wema.
Sisi tumeamka vizuri na furaha tele, mimi pamoja na familia.
Amina.
Ndio.
Haya, una mageni?
Ndio maana hata mchungaji nikupigie simu.
Naam.
Na kuhitaji na kukuomba kwamba ufike hapa sasa hivi.
Leo.
Sasa hivi leo nitakuwa ni kubwa na ni muda mwingi.
Naam.
Na kuomba sasa hivi unifikie.
Bwana yu mwema. Siko mbali vile na kwako. Kwa sababu hali imebidi kuacha, nitakupitia.
Ndio. Nitafurahi sana.
Nitakupitia tu ndugu yangu.
Mimi nitafurahi utakapofika kwa wakati ufao.
Amina. Haya, muda kidogo nitakuwa nimefika.
Ayo aje mchungaji.
Ushampata mchungaji?
Ah, kabisa.
Kama bahati. Ai, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Anasema napitia.
Sasa hivi tena.
Okay. Sawa.
Ndio ile buda anadai tuende tukapime.
Tulimaliza issue.
Sasa je, tulimaliza mimi na wewe tena babe.
Kwa hiyo ndo amesemaje sasa mzee?
Ndio anadai leo leo twende tukapime.
Leo
Leo tayari hata kama ni sasa hivi. Hata huyo pastor yuko hapa nyumbani.
issue imekuwa serious.
Niko serious sasa hivi.
Kwa hiyo sasa ndo saa ngapi?
Hata kama ni saa hii.
Ah, basi sawa. Tukutane hapo hospitali basi.
Sawa.
Hii sheria mpaka maharusi wapime ilikuwa na nani lakini. Ukisikia kukomoana ndo huku sasa. Tafanya fanya vipi mimi maskini? Msala huu kila nikiwaza sipati jibu. Nitajitoatoa vipi hapa? Dokta sawa, nimeenda kwa dokta. Haya, imetokea wamejua siko sawa. Kutakuwa na ndoa kweli? Harusi.
Benito.
Ah, oya.
Niambie kaka, inakuwaje?
Shwari.
Mbona hapa mwanangu jua kali ile ama unisikie?
Maisha.
Ile mbaya mwanangu, bwana harusi. Oya bwana harusi, changamka mwanangu, cheki harusi ndio hiyo, lazima tu atie ndani. Vipi wewe?
Siko sawa.
Uko sawa kivipi?
Stress kama unavyosema za harusi.
Harusi hiyo cheki, angalia. Huo ni kwa muda tu, siku mbili, siku tatu, shamaliza story, mchezo shaufunga. Stress za nini tena?
Hodi kwa wenyewe.
Oh, karibu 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 karibu. Ah, bwana mchungaji.
Ai, Mama Maureen, Bwana asifiwe sana.
Oh, bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Haya, hali za huko nakotoka mchungaji.
Ah, twashukuru.
Wenzangu hawana neno.
Hawajambo.
Karibu mchungaji, karibu.
Asante.
Karibu mchungaji.
Asante.
Bwana mchungaji Richard.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Karibu, karibu mchungaji.
Asante.
Karibu mchungaji.
Karibu karibu.
Haya, asante.
Keti hapo bwana mchungaji.
Asante sana.
Karibu. Wewe umewahi mapema?
Haya. Nimewahi mapema, niambia naje na nikajitahidi.
Ah, karibu sana mchungaji.
Asante, Mungu yu mwema, nimefika.
Amen.
Imebidi nipitie kulingana na simu yako. Kwa hivyo nikajitahidi, nikaona hapana, wacha niweze kukupitia ili niweze kujua una yapi mwenzangu.
Amen, amen.
Ndio hivi. Ndio nimefika bwana.
Karibu sana mchungaji.
Asante. Asante sana, nimekaribia. Nimekaribia.
Mama Maureen,
Naam.
sinaona mchungaji ndio huyo amefika kwa wakati ufaao, na kilichoko ni kwamba kabla hatujaanza mazungumzo yetu, si waite wasichana ili tuje tuwe na kipindi cha maombi kisha tuendelee na mazungumzo.
Itakuwa ni bora. Itakuwa ni bora tumweke
Au waonaje Mama Kimori?
Ah, ni sawa.
Mwenyezi Mungu mbele.
Hasusan wacha nimtafute Maureen. Maureen! Maureen! Maureen!
Abi?
Njoo ma.
Nimekimbia.
Na kuona
Nashukuru.
pole pole mchungaji, pole.
Nilikuwa nimetoka kwa huduma hapa jirani.
Oh.
Kwa
Ni vizuri.
Karibu sana, karibu sana bwana mchungaji.
Haya. Sasa.
Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana mama, mjambo.
Sijambo.
Ai, Mungu yu mwema. Unaendelea vizuri mama?
Sijambo tu.
Vyema vyema.
Maureen, tafuta nafasi hapo.
Hai.
Mchungaji, karibu.
Naam. Nimekaribia. Kwa hivyo kwa upande huo ningeomba tu kwa dakika mbili tu au moja tujiweke mbele za Mwenyezi Mungu kwanza.
Naam.
Amen, amen, amen.
Kwa hivyo ningeomba kwanza sote tufunge macho. Mimi nitasimama, lakini wengine tunaweza tukafunga macho na tuweze kuwa na maombi ndio tuendelee.
Naam. Amen.
Bwana mchungaji, Mama Maureen, nani mwanangu Nikita yuko wapi?
Naomba tufunge macho. Naam.